Ofisi ya Rais TAMISEMI isimamie utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais alilotoa hapa wakati wa ufunguzi wa kongamano hili la vijana la mkoa wa Dodoma, la kuwataka wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya waandae makongamano ya vijana kama hili la Dodoma. Sambamba na hilo, nasisitiza kila mkoa uandae mpango mahususi wa kuhamasisha vijana kufanya shughuli zenye staha na kuwavutia vijana wengi kushiriki shughuli za kiuchumi. Mkoa wa Dodoma umeanza, tunatarajia kusikia mikoa mingine ikiandaa makongamano kama haya ili kuwaelimisha, kuwahamasisha na kuwaondoa kwenye fikra zisizokuwa na tija kwenda kwenye fikra zenye tija. Kwa hiyo wakuu wa mikoa wengine, chukueni hatua za kujifunza kutoka mkoani Dodoma. Hilo ndio agizo nambari 1. 2, licha ya hayo, viongozi na wataalamu katika mamlaka ya serikali za mitaa, wekeni kipaumbele vijana katika kuwaendeleza ili waweze kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja, vikundi vyao na jamii inayozunguka, na kila mmoja aweze kushiriki kikamilifu kwenye shughuli ya kuinua uchumi na kuhakikisha wanapatiwa ujuzi na mbinu za ujasiriamali ili waweze kuchangamkia fursa zilizopo mbele yao. Tatu, vijana wote mlioshiriki katika kongamano hili, mimi naamini sasa mmeiva na kwamba mko tayari kwa kazi, si ndio jamani? Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana mko tayari? Tumieni maarifa mliyoyapata kuchangamkia fursa, lakini vile vile muwe wadadisi wa kuzibaini na kuchangamkia fursa hizo. Ukiona kuna mafanikio hapa, nenda kajifunze. Jenga wivu wa maendeleo, sio wivu wa kumwathiri yeye asiendelee. Ukimwathiri yeye, manake na wewe pia utapata mbinu. Jenga wivu wa maendeleo. Kwa nini yeye? Kwa nini sio mimi? Kama yeye ana afya njema, kwa nini wewe una afya njema ushindwe? Ndipo unaposema kila mmoja anaweza. Fanyeni kazi. Mmeshapata maarifa mengi, na mimi naamini sasa mkitoka hapa mnakwenda kuyaanika maarifa hayo na kuanzilisha shughuli ambayo itawafikisha kupata faida.